Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi, kwa nini wapenzi wamekuwa wakikuacha ghafla? Kwa nini upo kwenye mahusiano ambapo haueleweki, unateswa, unanyanyaswa? Kwa nini mpenzi wako wa sasa anakufanyia vitu vya ajabu na lakini bado unazidi kubaki na yeye? Ni kwa nini? Ni kwa nini kwamba mbali na maumivu unayoyapata kwenye mapenzi, lakini hautaki kumsahau mtu fulani, bado unampenda, bado unammisi, bado anakuchanganya akili? Kwa nini? Leo tumekuja na baadhi ya excuse au visingizio vya watu ambao wanalenga kukuumiza watakuwa wakivifanya, lakini mbali na kuvifanya, wana maana gani kufanya hivyo, na mbali na kujua maana, lakini pia uchukue maamuzi gani. Visingizio ni kama hivi. Moja, utamsikia kwamba mimi niko busy sana, niache kwanza. Mwingine atakwambia oh, nakupenda sana lakini kwa sasa nipe muda kwanza. Mwingine atakwambia oh, sasa hivi nimechanganyikiwa, mambo yangu hayako sawa, kuna hali fulani isiyoeleweka napitia kwa sasa, kuna mambo yamenichanganya. Na muda mwingine haweki wazi ni mambo gani. Na muda mwingine anakwambiaje, kwa sasa sitaki nikuumiza, nipe muda kwanza nitulie, alafu nitakutafuta. Na mwingine atakwambia kwa kweli, sasa hivi kichwa kimevuruga sana, naomba unisaidie, niache kwanza. Sasa haya ni mambo ambayo kila wakati yatakuwa anakuchanganya, kwa sababu msemaji wa hayo mambo haoneshi kwamba hali fulani ya kutaka uondoke mazima, ila anakutengenezea ile hali ya kuzidi kumuhitaji hata kama anakuumiza, na kuzidi kufungua milango ya kubaki kwenye maisha yako hata kama ameshaondoka. Lakini mimi nataka nikwambie, ukisikia haya maneno au unaambiwa hivi na mpenzi wako, kwa upande wako, kwa upande wake yeye anakuwa ameshavunja yale mahusiano, ila anakuwa pia ameacha milango ya baadaye, kama in case ikitokea kula aliko kwenda mambo yasiende sawa, bado uwe umefungua milango kwa ajili yake. Lakini pia anafanya hivyo kwa ajili tu kwamba azidi kukumiliki, kukutawala, kuendesha hisia zako, na azidi kuchukua portion kubwa ya maisha yako, na ili sasa wewe uzidi kumwona ni kama mwanaume bora au mpenzi bora kuwahi kutokea, lakini bado anakuumiza. Yaani anatengeneza mazingira ya kukuchanganya na kukuteka akili ili akufanye umuone kwamba yeye ndo mwanaume pekee au ndo mwanamke pekee kwenye maisha yako, lakini at the same time akiwa anakuumiza, akiwa anakutesa, akiwa anahitaji uzidi kuishi kama yeye anavyohitaji, lakini pia akiwa ameacha milango wazi. Yaani yeye kwa upande wake ameshafika mwisho kwenye yale mahusiano kwa muda huo, ila anachokuwa analenga asikuweke wazi, lakini pia anachokuwa anakitaka aache milango wazi kwa ajili ya mambo baadaye yakibadilika, kwa sababu anaamini maisha huwa yanabadilika. Muda mwingine unaweza uchukue maamuzi ya kuachana na mtu, lakini kumbe hauja think it properly, haujatafakari kwa kina. Kwa hiyo yeye anachokufanya ni kukuchanganya akili uzidi kumwamini kwamba yuko upande wako, lakini kumbe huku yeye amesha move on na anaendelea na maisha yake. Ndio maana inapotokea hii, yani usije ukaruhusu mtu yeyote azidi kuumiza maisha yako kwa kuacha kama spare tire, kwamba muda mwingine, muda wowote akihitaji kuja kwako apate hiyo nafasi. Nataka nikwambie kwamba wewe sio tairi ya spare tire. Wewe sio kitega uchumi. Wewe sio mtu ambaye kwamba uko tayari kusubirishwa, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni kwamba yeye kwa upande wake hajawa tayari kwa ajili ya mahusiano fulani au mahusiano na wewe, lakini wewe unahisi ni mtu sahihi. Sasa nataka nikuulize kwamba usahihi wake unaouona kwako uko wapi? Mtu ambaye amekwambia hayuko tayari kwa ajili ya mahusiano, sasa unapambana nini? Unapozidi kupambana na mtu huyo kwamba akuelewe, yeye ameshafika mwisho.
Ameshasitisha. Unapozidi kupambana, anayeumia ni wewe, kwa sababu wewe hujaamini kinachotokea au kinachoendelea, lakini yeye anaamini kilichotokea kwa sababu amekipanga kwa muda mrefu hata kabla ya kukitamka. Kwa hiyo zile jitihada zote, yale maumivu yote, kule kulia kote, utakakokuwa unawekeza kwenye kile kitu au kwa mtu ambaye ameshafikisha mahusiano fulani mwisho, ni sawa unazidi kujichosha, unazidi kujitesa, unazidi kujiumiza, unazidi kujihangaisha mwenyewe na kukufanya sasa uzidi kushikilia maumivu, uzidi kushikilia mateso na uzidi huku, yani unashikilia mateso na maumivu huku ukiwa na matumaini. Ni bora uachilie kile kitu, upitie maumivu, maumivu yale yaishe, alafu baadaye uwe salama kwa ajili ya kuruhusu mpenzi sahihi aje kwenye maisha yako, kuliko kuendelea kushikilia mtu ambaye haeleweki, anakuumiza, una matumaini juu yake, lakini hauna usalama kabisa kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba mpenzi yeyote asiyeeleweka yule ni kama muuaji kwako. Mpenzi yeyote ambaye hakuweki wazi, huyo ni mtu ambaye anataka kuchelewesha muda, anakuweka kama plan B, huku yeye anaendelea na maisha yake. Mpenzi yeyote asiyeeleweka kwa namna yoyote, na maana huyo mtu hayuko upande wako. Sasa badala ya kuzidi kubaki umeshikilia kitu ambacho kimeshaondoka, ni bora ukiachilie, uumie kwa muda, alafu mwisho maumivu yakiisha uchukue maamuzi sahihi. Lakini pia mapenzi sio kitu cha kulazimisha, alafu usikimbilie sana mapenzi na kumlazimisha mtu fulani akupende. Jipende wewe, jithamini wewe, jikubali wewe, jitengeneze kuwa mtu ambaye hakuna mpenzi yoyote anaweza ampite bila kumhitaji kimaisha. Yaani uwe sio mpenzi tu wa kuwepo kwa ajili ya kutumika, ila awepo kimaisha. Na nimeshawafundisha bahati nzuri namna ya kujiweka ili uwe ni wife material au uwe ni husband material. Kwa ukishazingatia hayo, nakupa uhakika maisha yako ya mahusiano hayatakuwa na changamoto. Mimi naitwa Coach Johaness John. Karibu jiunge kwenye Love Life Academy. Ada ni ndogo tu na hakika utapata mambo mengi. Changamoto zozote za kimahusiano zitakwisha, utakuwa mwenye furaha na kamwe hautoumia maisha yako yote. Mimi nawapenda sana, nataka muwe nyota zinazong'ara kila wakati. Usililie kitu, bali acha vitu vikulilie. Nawapenda sana. See you on the next lesson.